Sasa Mtume utawezaje kumsalia siku nzima? Kama hivi upo kwenye sala ya Ijumaa utamsaliaje bila kupumzika? Ndio wanawachuoni wanasema ukiingia mfano ndani ya sala, wewe tia nia, Mwenyezi Mungu, vitendo vyangu vyote vitakavyoendelea ndani ya sala yote hii iwe ni sala ya Mtume Muhammad. Hata nikiko hesabu sala ya Mtume Muhammad, basi kumsalia Mtume kiujanja. Imamu Shafi ameandika kwenye maneno yake, ya Rabbi, na kuomba umtakie rehema Bwana Mtume idadi ya watakaomtaja na hata wale ambao hawajamtaja, akahesabika na sala nyingi za Mtume Muhammad. Sasa nikuoneshe visa viwili juu ya umuhimu wa sala ya Mtume. Imamu Sha'rawi, Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Kwanza mtoto wako akiitwa Muhammad, nyumbani hakuna njaa, pia jina langu. Ukisikia baraka huwa jundun min junudillah. Ukisikia baraka ni askari huyu kutoka kwa Allah. Idha halat alaika barakatan fi malika. Ukiri vitu hatuna, watoto tunao, mali tunazo, wake tunao, kilichokosekana ujue nini? Baraka. Ndio maana mke wako au mtoto wako amekosa baraka, kumuintroduce mbele ya watu unaona aibu. Maki mtu atauliza huyu kijana au kijini hichi? Huyu ndo mtoto wako hasa. Mke wako unaweza ukamintroduce. Wakija mashehe nyumbani aje subiri wewe utoke huko. Kaa huko huko usitoke. Hafanani na wewe. Amekosa baraka. Mtu mmoja kisa refu alienda safari, huyu ni Abu Talha Kifupi, mkewe Ummu Sulaim. Karudi mke wake mtoto kafa. Anarudi usiku asema tasannatuhu, mke ndo kajiremba. Jamaa akamwingilia mke wake, anamaliza mke anamwambia bwana, mtoto alikufa. Ambia wewe siku za msiba ndo tunafanya mambo ya harusi, mbona unafanya mambo haya? Ambia mwanamke, mume wangu, lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in biqadarin musamma bi ajalin musamma au biqadarin ma'lum. Ndio Mungu chake kachukua. Akasema lazima mkisemee kwa Mtume. Kaenda kwa Mtume, Mtume, unaona huyu mwanamke alivyokuwa balaa. Mtume cha mwanzo akamuuliza, warastumu laila, kale kamchezo usiku kaliendelea? Ndio. Mtume akasema barakallahu fi lailatikuma, Mungu aubarikie usiku huo. Baada ya dua ya Mtume, yule mama alishika mimba akamzaa mtoto anaitwa Abdullah. Ile baraka ya Mtume, huyu ismu maulud, nyuma yake alizaa watoto 10 na wote kanu hufadhan likitabillah, wote wakawa wamehifadhi Qur'an, watoto 10. Ni yale maneno barakallahu fi lailatikuma, baraka ndio tulichokosa sisi, ni kitu muhimu sana. Sasa akimuita mtoto wake Muhammadun tabarrukan li, kwa kutafuta baraka, anasema fahuwa wa mauluduhu fil janna, yeye na mtoto wake wote peponi. Sasa huyu Muhammad Mutawalli Sha'rawi, yeye anaitwa Muhammad. Siku moja akaonesha qudhati. Ukisema qudhati ni jamu ya qadhi, ndio cheo kikubwa hicho qadhi. Akawauliza maswali msikitini, asema jamani, mimi ninasali, nyote ninyi mna shahada, mna mamastari ya kidini, wote ni ulama, lakini swali hili hamwezi kulijibu. Angalia anajimakini mbele ya mashehe. Ala, swali gani? Asema ami nauliza, yauma lithnain, siku ya Jumatatu Mtume ndo alizaliwa na alikufa siku hiyo hiyo na alizikwa Jumatatu. Alioshwa na kina Sayyidina Ali pale Mtume, sawa? Anayeoshwa huoshwa na maji. Nataka mnisomee kitabu chochote cha tarehe, yale maji ya Mtume Muhammad yalienda wapi yale? Mbona hayajaandikwa haya? Maji yalienda wapi? Kila mmoja bwana, wewe umesoma wapi? Kwa Nuru Yakini hamna? Ah, hamna hizo habari. Akasema nipeni jibu. Wote wakashindwa, asema kesho mkija njoeni na jawabu. Wakaenda, mmoja usiku akamuota Mtume Muhammad. Alimuota Mtume akiwa amekuja na mtu hamilun biqindil, amebeba chemli ile. Yule bwana akamuuliza Mtume, tumeuliza swali leo, ulivyooshwa Yale maji yalienda wapi? Mtume akamwambia yule bwana, muulize huyo alobeba chemli. Yule alobeba chemli akamwambia, yale maji wakati tunayamwaga tabakhara wa rafa ila sama, tulipoyamwaga yale maji yakawa mvuke na yakapanda mawinguni yale maji. Na yalipofika kule mbinguni yakatengeneza maji, yakatengeneza mvua. Ile mvua ikawa inadondoka katika ardhi, na kila linapotua tone lake panajengwa msikiti. Kaekae hapa kuna tone hapa. Mara kaamka kwenye usingizi. Alipoamka kwenye usingizi, basi anavaa haraka haraka kanzu yake aende kule, kwa sababu ashapata jibu. Kufika kule anaonekana Imam Sharawi anaendelea na mambo mengine, haulizi. Akamwambia, bwana, mbona hutuulizi swali lako la jana? Uliza. Akamwambia, haya, wewe unajua? Pia najua. Ambia msikilizeni. Ambia yale maji yalipanda mbinguni yakawa mvua yakashuka, kila pahala iliposhuka panajengwa msikiti. Muhammad Mutawalli akageukia watu akasema, faqad hadha faqad sadaqa, amma hadha faqad sadaqa. Jamani, kaongea kweli, kaongea kweli, kapata. Lakini na mimi namuuliza, manilladhi yambaka hadha, kakwambia nani hizi habari hizi? Sio za darasani, usitudanganye ukakuambia ndani hizi habari za mabwana Allah. Si nilisema pale karama cha auliya Allah. Umeingia kwenye chama chetu cha uwalii wewe, kakwambia nani? Akajichanganya akasema Rasulullah, mtume mwenyewe. Abi kadha, umedanganya, hajakwambia mtume, ila alokuambia wewe ni mtu mmoja alikuwa ameshika chemli akakuambia yule bwana, bwana tumeota wote ni wewe. Bwana kweli ni yule ndio alioniambia chemli. Imam Sharawi akamwambia, sasa yule alobeba chemli unamjua nani? Simjui. Ambia si ndio nilikwambia, nikakwambia shehe wangu. Ambia salala. Haya, umekuwaje mpaka wewe unakuja kuingia ndani ya ndoto zetu? Mimi namuuliza mtume, naambiwa nikuulize, kumbe ulikuwa wewe. Bima nilta hadhihi almartaba, daraja hii umetoa wapi? Akamwambia niltu bikathrati salati ala Muhammad, kwa wingi wa kumsalia Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atujalie inshallah tumsalie Mtume, tukaingie naye bega kwa bega peponi, japokuwa peponi kwenyewe patamu, lakini mabwana pepo haiendeki mpaka tufe. Hiyo ndio shida.
Naam.
Takuwa tayari tufe twende peponi inshallah.
Inshallah.
Waongo bwana,
Inshallah, inshallah.
mimi mwenyewe siko tayari kufa.
Tayari ufe peponi.
Siku moja imamu alisema hivi hivi msikitini. Aliposema hivi hivi msikitini, mpo tayari mufe mwende peponi? Akasema naam, tupo tayari. Akaingia mtu mmoja msikitini pale, akasema funga mlango ule, funga na ule, alafu mtu mrefu mpaka kwenye feni. Ambia wewe nani? Ambia mimi si ndio Israeli. Nimepita hapa nasikia kuna watu wataka kufa. Sasa nikaona kuja kurahisisha, funga mlango kule watu. Bwana sitanyetanyie kazi za watu. Akaja mimbari, uko tayari kufa? Wale wazee walozeka wanatazama vijana, mjibuni sasa, mjibuni. Watu wakauliza, kwani tunakufaje baba? Tunakufa kwa pamoja au mmoja mmoja? Sema mmoja mmoja, hiyo nayo shughuli. Tunakufaje? Akaingiza mfukoni akatoa pamba. Akasema mmeiona hii pamba hii? Hii nitaipuliza. Nikishaipuliza juu hivi, itaenda taratibu taratibu inatafuta. Ukiona imekuwa juu ya kichwa chako na kuanza wewe, watu wasema toba. Ikapulizwa. Hizo dua zinazopigwa, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Yule ambaye kimempita, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwisho kuna mzee alikimbia pale kaenda kukaa kule mwisho, kikawa kinamfuata kule kule. Kutizama anaona mbona kinashuka, kila akitizama mbona kinakuja. Watu msikitini wanambia mzee bye, akavumilia akasema.
Hata kama ndo kufa ndo nianze mie. Akavumilia, hata huyo mtu mzima bwana onesha mambo ya kitoto. Kageuka kapuliza. Kampulizia mwadhini wa msikiti. Bwana, wewe mzee mkorofi wewe. Basi msikitini hapatoshi, kila mmoja namna kama hiyo. Mwisho kimepulizwa mpaka kikaenda kwa imamu kule mimbarini. Ambia huko sawa sawa, wewe ndio ulianza mambo yako ya kufa. Sasa imamu akitizama anaona malaika wa mauti anakuja, anamsogelea. Akamwambia imamu, wewe una imani, tuoneshe mfano. Kila akitizama imamu anasema, unajua naondoka kweli huyo. Kavumilia, akasema nitaonekana sina imani na yakini, na niliwaambia watu tupo tayari kufa twende peponi. Akajikazakaza, imekuja usawa na kichwa, kakwepa. Unajua ilikuwaje baada ya hapo? Siku nyingine inshallah. Salamu alaykum wa rahmatullahi. Wajazakumullah khaira la husni ismaikum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nichukue fursa hii kuwashukuru mashehe. Tunaye shekhe wetu kutoka Pemba, shekhe wetu mkubwa kabisa. Nilikuwa namkonyeza Sheikh Nasr wakati yupo kwenye mimbar kabla sijaanza kusoma. Nimepita sijamuona shekhe, sijamsalimia, nataka nimwambie sijamuona shekhe, lakini kabla ya sala nimempa mkono. Lakini pia tunaye Shekhe Abdurrahman Silimu, alhamdulillah tumekuja naye. Nilikuwa nikimwambia Sheikh Nasr, shekhe anasali sunna pale, akimaliza mwambie pale kukaa pale dhambi, aje akae huku sasa huku, angalau zile nungunungu zake tuzipate zile, mashaallah. Lakini pia tunamshukuru imamu hapa, si mara ya kwanza kunikaribisha, ashawahi kunikaribisha tena, namshukuru kwa hilo na Allah ambakize. Maanake ana mapenzi na wasemaji. Angekuwa mtu mwingine ile hutuba yenyewe unaenda kumalizia kule ofisini, unaongelea nini, unafanya nini, unasemaje, lakini katuita. Lakini pia la mwisho nsilisahau, imamu aliotusalisha leo, yani ndo nilipata faida ya hutuba baada ya kusikia kiraa chake, vile nilivyosema Qur'ani ni miujiza. Nyewe wenyewe mnasemaje? Mnasemaje mabwana? Hatari kweli kweli. Sauti yake ilikuwa imetulia, ilikuwa inapendeza na kughani ghani. Mimi nampenda sana Sheikh Omar Mbulia, na yeye angetuswalisha pengine tungezimia kabisa. Umeona eh? Nimetoa sadaka chache, zingekuwa nyingi pengine angesalisha yeye au angeadhini yeye, kwa sababu kughani kumesababisha zile haki kukua. Kuna imamu mashallah alikuwa anasoma Qur'an hatari. Allah, ile takbira tu unaelewa. Allahu akbar, kwanza anaganda makeke ya bar, watu wasema leo shughuli. Bismillahir Rahmanir Rahim, akifika wala dhalin, yani watu kabla ya kuitikia amini ule utamu wanaanza kusonya. Kuona mambo kama hayo, wakaitikia amin, wakakolewa kidogo, akarudia tena wala dhalin, watu waitikia vile vile amin, si wamekolewa bwana. Akageukia wala dhalin, salamu alaykum.